Asante kwa kututazama Ngosha TV magazeti mubashara. Kuwa karibu na mimi, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Naam, uhali gani ndugu mtazamaji wa Ngosha TV? Basi leo ikiwa ni siku ya Jumapili, tarehe ni 5 mwezi ni wa 12 mwaka ni 2021. Basi napenda kuweza kukaribisha kuweza kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Basi kama ilivyo kawaida, leo ikiwa ni Sunday, Blue Sunday, Blue Sunday, katika kurasa zake za mbele kabisa leo mezani hapa tunaanza kufungua kurasa kabisa na gazeti lako hili la Mwana Spoti, kata kiu ya michezo na burudani. Hili ni gazeti ambalo linadili sana na michezo na burudani. Siku ya Jumapili ya leo katika kurasa zake za mbele kabisa ili gazeti linaanza kwa kutujuza kwamba muda ni saa 10 jioni, muda ni saa 10 jioni. Kafu ko tupeni raha, au ni mastaa furu mzuka, mabosi wapangua figisu nje ndani. Hiyo ni welcome, hiyo ni surprise, hiyo ni Red Arrows katika kombe la shirikisho leo Jumapili ni Desemba 5, ni Arrows vs Simba. Hiyo ni Arrows vs Simba wakiwa kule Zambia. Simba ndio kuivaa hiyo Arrows kule Zambia katika mechi ya marudiano katika kombe la shirikisho. Okay, katika habari picha hapo tunaona nasema kwamba tupeni raha, mastaa full mzuka, mabosi wapangua figisu nje ndani. Okay, huko nako KMC na Geita, vita ya mkiani. Okay, au ni KMC na Geita, vita ya mkiani. Huko nako katika tetesi za mastaa majuu hapo nakwambia welcome Rarif ataja mambo mazito Manchester United. Okay, hapa nasema kwamba katika Premier League leo, bila kusahau leo Jumapili, hiyo ni game inapigwa na Spurs vs Norwich, ambayo game itapigwa saa 11 majira ya jioni. Hapo katika upande wa Dar es Salaam, Yanga African mchongo mpya, Mayele Fei Toto watajwa Yanga, tizi la kibabe Ranoga kambini. Okay. Hiyo ni mechi ya kwanza kwa Mkapa ambayo tandika mtu bao 3-0 katika ligi kuu bara. Bila kusahau hiyo ni game ambayo unasubiriwa kwa watu wengi. Hiyo ni Simba Sports Club vs Dar es Salaam Yanga African, ambayo game inapigwa tarehe 11 mwezi wa 12 katika viwanja vya Mkapa. Okay, hiyo ni gazeti lako la Mwana Spoti, kata kiu la michezo na burudani. Bila kusahau kombe la shirikisho leo Jumapili Desemba tarehe 5 ni Arrows vs Simba Sports Club. Okay, tuchele gazeti mezani na kuletea gazeti lako la Mwananchi. Mwananchi kurasa zake za mbele kabisa nalo hapa linaanza kwa kutujuza kwamba polisi lawamani kwa kuwatesa watuhumiwa. Polisi lawamani kwa kuwatesa watuhumiwa. Taarifa nayo pia utaipata katika kurasa wa 4. Gazeti lako la Mwananchi bado kurasa zake za mbele kabisa hapa linaendelea kwa kutujuza kwamba msimamo vyama vya upinzani mkutano na Rais Samia. Samia hii sitokubali, ni serikali yake kubebeshwa zigo ubadhirifu, atoa onyo. Sababu bodi za TPA MSCL kuvunjwa, Eriki apewa jukumu. Okay, hiyo ni Samia aweza kusala na akasema hii sitokubali. Okay, kunako Dr. Kitima atoa suluhisho ajira kwa vijana. Huyo ni Dr. Kitima atoa suluhisho ajira kwa vijana. Hapa sema mama anayedaiwa kuua wanaye wawili afunguka. Afunguka nini? Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 6. Huyo mama aliyodaiwa kuua wanaye wawili afunguka. Maana ilisemekana kuwa ameua kutokana na ugumu wa maisha akitokea kule Geita. Sasa taarifa kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 6. Okay.
Wabunge waja na mkakati kuzuia ukatili mitandaoni. Hao ni wabunge waja na mkakati kuzuia ukatili mitandaoni. Naam, Jamvi la Habari nalo ndo nalo mezani hapa siku ya leo ya Jumapili kabisa, Sunday hapa, kurasa zake za mbele nalo linaanza kutujuza kwamba Rais Samia mgeni rasmi mkutano wa wadau wa siasa. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 5. Samia awasha moto bandari, awafuta kazi wenye viti bodi ya bandari shirika la meli, afichua mianya vichaka vya upigaji fedha, ampa rungu waziri Mbarawa kusafisha wizara na taasisi zake. Okay, Samia awasha moto bandari. Naam, kiundani zaidi yote utaipata katika ukurasa wa 4. Mkandarasi BRT Mbagala atakiwa kuharakisha. Huyo ni mkandarasi BRT Mbagala atakiwa kuharakisha. Okay, huko nako Mchengerwa aitaka TPSC kutumia wananchi katika ujenzi. Okay, huyo ni Mchengerwa. Okay, naam, Jamvi la Habari nikigeuza nyuma upande wa michezo na burudani hapa nalo linaanza kutujuza kwamba Ronaldo anaisaidia ama anaikaba Manchester United. Hiyo taifa na utaipata pia katika kurasa wa 23 gazeti lako la Jamvi la Habari bado inaendelea kutujuza kwamba Simba Red Arrows ina nidhamu, matumaini makubwa kufuzu makundi shirikisho leo. Okay, tukiona hapa katika picha pamoja, bali picha pa kikosi Simba Sports Club basi leo kikiweza kuikabili hiyo timu ya Red Arrow huko Lusaka, Zambia. Okay, damu inapendeza. Okay, Yanga nao yaiweka Simba mkakati mkali. Okay. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ndio gazeti ambayo nakuletea hapa mezani, nimelishika kwa muda huu. Inasema kwamba mama aliyeua watoto kwa sumu ajieleza. Ajieleza nini? Taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa 3. Huku nako Samia awaka madudu bandari, atumbua bodi za TPA MSCCL, aagiza uchunguzi. Okay. Akemea dai la COVID-19 kuchelewesha miradi. Mwinyi umoja wa kitaifa kuapisha uchumi Zanzibar. Okay, hivyo utapata katika ukurasa wa 7. Huku nako basi kutoka DRC lagonga malori mawili, mmoja afariki. Okay, taarifa pia utapata katika ukurasa wa 7. Huku nako Kassim Majaliwa asema serikali ipo makini urejeshaji wajawazito shuleni. Taarifa hiyo pia utaipata katika ukurasa wa 7 kwamba Kassim Majaliwa asema kwamba serikali ipo makini urejeshaji wajawazito mashuleni. Okay, Habari Leo tukiuza nyuma pata michezo na burudani, nao linaanza kwa kutujuza kwamba Simba Red Arrows kafu a kufa au kupona. Okay, Tarik naye aibeba polisi dakika za mwisho. Okay, kuna West Ham yaichapa Chelsea. Okay, naam, inapendeza. Naam, wasema Tanzanite yataka kufuzu yatakata kufuzu kombe la dunia. Okay, twende mezani kutoka gazeti lako la Nipashe siku ya Jumapili kabisa, kurasa zake za mbele nalo linaanza kwa kutupasha kwamba Samia kuna kundi linaichafua serikali. Hiyo Rais Samia asema kuna kundi linaichafua serikali. Habari hiyo pia utaipata katika kurasa wa pili. Katika habari picha hapo tukiona mama akiwa ameghadhibika kabisa, anasema kuna kundi linaichafua serikali. Katika yaliyomo ndani, ukurasa wa ndani kabisa yaliyomo utapata taarifa ya basi lililoteketea kuwa na kujeruhi 19. Huyo ni mtu mmoja ambaye jina lake halikufahamika, raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, amefariki dunia na wengine. Okay. Naam. Uamuzi mgumu wa Ummy, mbinu 9 za shule binafsi kushikilia watoto saa nyingi. Mbinu 9 za shule binafsi kushikilia watoto saa nyingi. Okay, uamuzi mgumu wa Ummy. Naam. Hapa kwamba wataalamu waonya kuhusu upotoshaji wa chanjo ya corona. Okay, gazeti la Nipashe tukiuza nyuma pata michezo na burudani, na tujuza kwamba Rangnick naweza Kubaki Manchester United. Okay, naam, hapa sema Nabi akabidhi majina matatu Dar es Salaam Yanga African. Huko nako inasema kwamba Simba kumaliza kazi Zambia leo. Kocha Franco amesema mechi itakuwa ngumu, lakini amejipanga kupambana. Kwani nini? Ukizama ndani utapata hiyo habari kiundani zaidi. Sunday News ndo nalo mkononi hapo, nalo kurasa zake za mbele linaanza kwa kutujuza kwamba MSCL TPA Loots Rais Samia disbands boards of director. Okay, hapa nasema well leap move from blue economic Mwinyi. Okay, Mwinyi says wanasema public continued against vandalism of roads infrastructure. Okay, naam, Sunday Sports kurasa zake za nyuma huku inatujuza kwamba Simba in do or die, in do or die ties with Arrows. Okay, naam. Mezani pia na kuta gazeti la The Citizen on Sunday, kurasa zake za mbele kabisa nalo linaanza kwa kutujuza kwamba Samia's tough orders in a four things address President Samia Suluhu has yesterday cracked the whip on two government institutions by dissolving their boards for director and further warned those sabotaging her administrations. The story you can get on page 3. Okay, how students are disappointed by ghetto life. Okay, naam, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, hayo ndo magazeti tunapata siku ya leo, siku ya Jumapili kabisa, tarehe ni 5 mwezi ni wa 12 mwaka ni 2021, tukielekea mwisho kabisa wa mwaka. Basi mimi kazi yetu ni kuweza kukujuzeni nyinyi kile kinachotokea nje na ndani mwa Tanzania. Basi nawatakieni siku njema, weekend iliyo tulia kabisa, bila kusahau leo Jumapili ni Spurs vs Norwich katika Premier League huko. Leo Jumapili ni Spurs vs Norwich ambayo game itapigwa saa 11 jioni. Bila kusahau katika kombe la shirikisho leo Jumapili Desemba 5 ni Arrows vs Simba Sports Club. Hawa wanajiita Red Arrows, hawa wanajiita Simba Sports Club. Kwa wote ni wanajiita wote ni wekundu hawa. Hawa ni wekundu wa Zambia, ni wekundu wa Tanzania. Basi katika kombe la shirikisho leo wanachuana wakitua dimbani kule katika viwanja vya Lusaka, Zambia. Basi nawatakieni siku njema na usikivu mzuri wa vipindi vyetu vijavyo. Asanteni sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.